Shalom, shalom. Kwa siku ya leo nataka niongelee nchi ya Tanzania tena, kwa sababu yanayofanyika kwenye nchi ya Tanzania sio sahihi, sio mazuri, hayampendezi Mungu aliye juu mbinguni. Mungu aliye juu mbinguni alinionyesha ya kwamba Tanzania inaongozwa na Mafarisayo. Munisikize vizuri kwa makini. Nchi ya Tanzania inaongozwa na Mafarisayo. Na Mafarisayo kwenye mujibu wa Biblia ni watu wanapinga ukweli. Kabla yote, ngoja niwapatie maandiko. Naomba uchukue kalamu yako, uchukue Biblia, usome Mathayo sura ya 23 mstari wa 23 hadi mstari wa 34. Uone jinsi gani Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu mbinguni alivyowaita Mafarisayo, jinsi alivyosema. Na uangalie sasa chama cha CCM na chama cha Chadema ni wakina nani Mafarisayo. Sijawahi ona chama cha Chadema kinazuia mtu asiseme ukweli. Sijaona chama cha Chadema kinafunga watu au kinapoteza watu. Lakini chama cha CCM kinafunga watu, kinapoteza watu, kinauawa watu. Ndio maana Mungu amenionyesha ni Mafarisayo. Ngoja napatie maandiko mengine. Naomba msome Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 52 hadi mstari wa 55. Jinsi gani Stefano aliuawa kwa mawe? Aliuawa kwa sababu alikuwa anasemesha ukweli. Waliomuua ni Mafarisayo. Kwa mujibu wa Biblia, Wafarisayo wana waandishi. Ndio maana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu mbinguni alisema kwamba muwe makini na Mafarisayo, na muwe makini na waandishi, na muwe makini na kalamu inayotumiwa kuandika. Chama cha CCM kinatoa habari za uongo, wanaandika vitu vya uongo. Enyi Mafarisayo, mimi siwaogopi. Hapa ningekuwa niko Tanzania, Mafarisayo hao na niwaongelea hao wangekuja kuniondoa. Na mimi siogopi kufa. Nitakufa mara ngapi? Tanzania, wananchi wa Tanzania wanajua ukweli, lakini wanaogopa Mafarisayo, wanaogopa wakisema watauawa. Ukijitokezea tu unakamatwa, unawekwa jela. Enyi Mafarisayo, mkisoma Mathayo mnaona jinsi gani Yesu anasema ole wenu Mafarisayo. Na mimi hiyo neno ngoja nilitumie, ole wenu Mafarisayo. Ngoja niwapatie maandiko mengine. Naomba msome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 hadi mstari wa 16. Panasema ya kwamba wanatuzuia tusiseme ukweli. Sasa chama cha CCM na chama cha Chadema ni wakina nani wanadhibia wengine? Mbona vyote viko ndani ya Biblia? Wanatuzuia tusiseme ukweli. CCM inazuia watu wasiseme ukweli. Mheshimiwa Tundu Lissu, na kuomba uanze kuomba Mungu aliye juu mbinguni, uanze kumuita Mungu aliye hai, atakayehukumu waliokufa na walio hai, atakayehukumu wachawi, waganga wa kienyeji, wa Freemason, wa Illuminati, atakayehukumu ma-alien na ma-reptilian, atakayehukumu ule mwovu shetani na watumwa wake. Bila mafungo na maombi huwezi kuwashinda Wafarisayo. Chama cha CCM kinashinda kwa uongo. Wanatumia Gharama nyingi kwenye uchaguzi ili washinde, wananunua ushindi, wanatumia nguvu za giza, wanatumia pesa, wanatumia uongo, kwa sababu ni Mafarisayo. Nataka niwaombe chama cha Chadema mahala mlipo, kuanzia leo mwanze kuomba ili mshinde. Kama sio hivyo hamuwezi kushinda, na mkiomba kweli kweli mtashinda Wafarisayo. Naomba Watanzania mahala walipo, nataka niwapatie maandiko muyasome na muyatafakari na muangalie chama cha CCM na chama cha Chadema, muone ni wakina nani Mafarisayo. Na ukiangalia nchi ya Marekani, Mafarisayo ndio wanampinga Donald Trump. Donald Trump anaishi kwa neema ya Mungu aliye juu mbinguni. Na ukitazama Tanzania, Tundu Lissu anaishi kwa neema ya Mungu aliye juu mbinguni. Kama sio hivyo, Wafarisayo wangekuwa wameshamuondoa. Yaani chama cha CCM wahusika wangekuwa wameshamuondoa. Na yale yaliyotokea mwanzo kwa Tundu Lissu walioyafanya ni viongozi wa CCM. Viongozi wa CCM ndio wameyafanya. Ni mipango wanapanga. Sawa sawa na mipango wamepangia Donald Trump. Ni viongozi wampangia Donald Trump. Mimi nitaenda kusemesha ukweli. Sasa naomba niwapatie maandiko. Nitasoma Mathayo sura ya 23 mstari wa 23 hadi mstari wa 34. Nitasoma kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 47 hadi mstari wa 51. Nitasoma Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 52 hadi mstari wa 55. Nitasoma Wathesalonike sura ya kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 hadi mstari wa 16. Mtayaona. Mimi niko tayari kwa kila jambo. Ni lazima nisemeshe ukweli, ni lazima Watanzania, wananchi wa Tanzania wajue ukweli. Na la kumalizia, na waomba wananchi wa Tanzania kuanzia leo muombee nchi yenu. Haijalishi wewe uko chama cha CCM au ni mwana wa CCM, wengine Chadema, muombee nchi yenu. Kama sio hivyo, matokeo yatakuwa mabaya sana. Haya ndio nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Kwa mtu yeyote ambaye nisikiliza na kufanyia kazi, na Mungu aliye juu mbinguni ambariki.